Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo,
Baada ya kufungua mlango, utaingia ndani kwa maombi ya imani kwa jina la Yesu, na utachukua baraka yako na kutoka nchi.
walizani sitoweza kusimama tena. Yalikuwa ni maneno yao wanadamu,
Ndipo katika ulimwengu wa mwili itaonekana haraka.
yalikuwa ni mipango yao, yalikuwa ni maneno yao
Ukishaichukua, unaichukua katika maombi. Kuna mambo tunaenda mbele za Mungu, tunaomba, tunamwamini Mungu, tunayachukua, tunakuja, tunahakika nayo.
ilikuwa ni mipango yao
Na watu wa kesho yako utaona watu wanasema na tumeona mambo inabadilika. Oh, na tumeona mambo imefanya nini? Imebadilika kwako, si kama vile kulikuwa. Na utaanza kuitumia baraka hiyo.
na ile tembea yangu,
Kama ni mume wako, ukimfungua kwa maombi katika ulimwengu wa roho, ndipo utaona anabadilika katika ulimwengu wa mwili.
kosa yangu ni
Kama alikuwa ametoroka nyumbani, utaona anarudi nyumbani polepole, anakuwa mtu mzuri na bila kukusaliti tena.
na ile tembea yangu,
Unaona anakaa anasema, mlosi, najua hiyo ng'ombe nifanyaje, na hapo hapo tutafanya namna hivi, nataka yani anabadilika.
kosa yangu ni kweli, wakanihukumu, hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Wacha niwaambie, hakuna kinachomshinda Mungu.
hawakujua umekalia kiti cha rehema,
Ni udhaifu tu wa imani yetu, hakuna kinachomshinda Mungu.
hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Marudia, unaweza fika mahali usumbuliwe mpaka uende uanze kupewa kamuti.
hawakujua umekalia kiti cha rehema.
Wachana na kamuti, ako anayeshinda kamuti.
Shangaze wajue,
Susema amina. Wachana na ile mizizi wanakupea, haikusaidii chochote.
shangaze wajue, Mungu wa rehema,
Hata usipochunga wanakupeanga mizizi ya ladani
shangaze wajue,
ama ya mbekuraizi, haikusaidii.
washangaze wajue,
Haleluya. Na usipochunga wanachukuanga maji ya panya, wanachanganya na ya kuku, wanaanika, wanashaka, alafu wanakuletea unalamba. Ndio maana unasikianga tumbo kila wakati pa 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 pa, unashinda.
washangaze adui zetu,
Nakwambia haisaidii. Kinachosaidia ni jina la Yesu Kristo na imani katika Mungu, mambo yatabadilika. Nasema nini hamkunisikia? Nasema mambo yatabadilika.
wajue upo Mungu wetu,
Haikosi. Kuna watu lazima wana vikao vibaya kukuhusu.
wewe tunakuabudu.
Kila mtu na watu hawakufikirii mazuri. Kila mtu kuna watu wanakupangia mabaya. Kila mtu kuna watu wanakuendea uganga, watu wanakukalia vikao, watu wanakuongea vibaya. Haya, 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 usipochunga sisi Wasahuru tumekula maji ya paka na ya mbuzi na ya kondoo. Wamama wanatangazwa ya kwamba ili awe mtu mzuri mfanyie hivi.
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Kuna mtu alitoka Maliki akaja hapa niombe na hiye hivi.
ukikosea hawawezi kukuombea,
Mke alienda mahali akitafuta kumnaza mzee wake, ati naona talili anatembea na matamu mwingine.
ukijaribika wanahisi umetenda dhambi. Wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Na mtu akamwambia njoo nikupeleke mahali, na akapelekwa na akapewa, akaja akaweka kwa maji, wakasema wewe oka kwanza.
ukikosea hawawezi kukuombea, ukijaribika wanahisi umetenda dhambi. Ni kweli hawajui mipango yako,
Mama akaoka, mzee akaja akampea, akaoka.
ni kweli hawajui mawazo yako,
Injini ya mzee ikazimika, mama akapata blackout, hakuna mtu, yani mama amekufa, baba amekufa.
kweli hawajui mipango yako, kweli hawajui mawazo yako. Washangaze wajue mawazo yako Mungu,
Mama anatafuta kuokolewa, baba anatafuta kuokolewa.
washangaze wajue mipango yako, shangaze Baba,
Wakauza ng'ombe, wanatembea. Mama anamwambia hata mimi
shangaze wajue
nimekwenda.
Yawe,
Na siku moja neema ya Mungu ikamshukia mzee, akanifikia, akanieleza
washangaze adui zetu Baba, waliosema tutaibika Baba,
ati mama alifika mahali akamwambia kuna mtu alinifanyia hivi na ni huyu, wacha tumkesi, mimi siwezi kutaabika.
waliosema hatuwezi tena,
Mzee akalia akashindwa, uwe mama afanye nini?
wajue upo Mungu wetu,
Na akamwambia wacha nizunguke, na kama sitafaulu kujirudishia uzima nitakuua.
wajue wewe tunakuabudu.
So mzee alipokuja akaniambia kuna mtu alichanganya mke wangu akatufanyia hivi, na tukaenda blackout wote. So mimi nikaomba na mzee nikasema mngelikuja wote. Akasema niombee mimi, nikipona nitamleta. Nikamwombea na mzee Mungu akamponya. Na Mungu alipomponya akaenda akauza nusu ya shamba, Akaenda akanunua mahali pengine, akaoa mke mwingine, akaacha mama atabike na black house yake.
Washangaze adui zetu Baba, waliosema tutaibika Baba,
Haleluya! Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hivyo mtu anaweza akafunga mtoto wako asipate ajira katika nyumba ya ulimwengu wa roho. Mtu anaweza funga mtoto wako awe mlevi wa kupindukia katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza funga fedha zako zisifanye kazi yoyote ya maana katika ulimwengu wa roho.
walijua nitabaki kama nilivyo,
Mtu anaweza funga business yako, hata watu wengine wakifaulu, wewe ukifanya haufaulu katika nyumba iliyoko katika ulimwengu wa roho.
sitaweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo,
Mtu anaweza akakutesa na kukutaabisha, unahangaika na kumbe tuna nyumba ya ulimwengu wa roho ambapo kuna mlinzi.
walidhani sitaweza kusimama tena. Ilikuwa ni maneno yao,
Huyu mlinzi anaweza wekwa mlinzi ambaye ni mkali, anaokopesha watu.
ilikuwa ni mipango yao, ilikuwa ni maneno yao,
Wanaweza weka paka, wanaweza weka umbwa, wanaweza weka simba, hata chui, ile mapepo ya chui.
ilikuwa ni mipango yao.
Unapofika na kuona chui yako mlangoni, wahubiri wanakimbia, hata waganga wanaogopa. Lakini leo ninaye mmoja ambaye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Hakuna kinachomtisha, hakuna kinachomshinda. Nataka tuingie naye katika ile nyumba yako ya ulimwengu wa roho, nyumba yako ya ulimwengu wa roho, nyumba yako ya ulimwengu wa roho, na pige adui aliyosimama katika mlango. Yule adui mzuiaji aondolewe ili tufungue. Oh, haleluya! Na maana anasema chochote mtakachofungua hapa duniani hata mbinguni kitafunguliwa. Tunaenda kusimama kwa mlango na tunaufungua katika jina la Yesu, na tukifungua tutaingia. Chochote, nasema chochote ambacho unakihitaji katika ulimwengu wa mwili, tunaenda kukiachilia, tunaenda kukiachilia, tunaenda tukiachilia.
Shangaze wajue,
Naachilia ulinzi juu ya kazi yako, naachilia ulinzi juu ya uzao wako, ninaenda kuachilia ulinzi juu ya business yako, juu ya nyumba yako, makazi yale, makazi yako yanaenda kulindwa na Bwana.
Mungu wa rehema,
Oh, yule mume wako anaenda kufunguliwa, anaenda kukombolewa kutoka kwa vitu ambavyo amekuwa anafanya. Si yeye, ni kwa vile tu amefungiwa katika nyumba ya ulimwengu wa roho, akili yake imeharibika, haoni.
sema tutaibika,
Lakini tukimtoa nje ataona. Hata mke wake anasumbua kwa sababu tu amefungiwa. Leo tuna watu tunawatoa, leo kuna watoto wa watu tunawatoa. Watu wanapanga mabaya kinyume na wewe juu ya kazi yako. Leo tunaenda kuomba na kuingia katika nyumba yako ya kiroho, tuone ni nani wanasimama kinyume na kazi yako, ni nani wanazuia usipate promotion, usipate kuinuliwa na usipate kubarikiwa. Leo tunaenda kushughulikia mambo haya. Haleluya! Oh, haleluya!
wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Hii ndio sababu niliwaambia kwamba ukiona mtu ni askofu, ilianza na katika ulimwengu wa roho.
ukikosea jambo hawawezi
Ukiona mtu mfanyabiashara, katika ulimwengu wa roho ndio ulianzia.
ukijaribiwa wanahisi umetenda dhambi.
So wakitaka kuharibu business yako hapa, wanaharibu katika ulimwengu wa roho.
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo, ukikosea jambo hawawezi kukuombea,
Wakitaka kuharibu marriage ya mtu, wanaharibu na katika ulimwengu wa roho.
ukijaribiwa wanahisi umetenda dhambi.
Haleluya! Tuko na watu wanaojua kufunga mtu katika ulimwengu wa roho, na yale waliotaka yanaonekana katika ulimwengu wa mwili.
Ni kweli hawajui mipango yake, ni kweli hawajui mawazo yake, ni kweli hawajui mipango yake, ni kweli hawajui mawazo yake.
Mimi nilienda Nairobi
Washangaze wajue mawazo yako Mungu,
nikapata daktari mmoja anafanya Mbakati, daktari wa meno.
washangaze wajue mipango yako Mungu, shangaze wajue Baba,
Alikuwa ananiambia, "Pastor, mshahara wangu ni shilingi 270,000 kwa mwezi."
shangaze wajue Yawe, washangaze adui zetu Baba,
Na akaniambia,
waliosema tutaibika Baba,
na ule wakati nafikiri kulikuwa na sifa Nairobi, ukienda Mbakati, si ndio?
waliosema hatuwezi tena,
Yeah.
wajue upo Mungu wetu, yeah.
Na akaniambia ana kliniki ya meno, Aliwahi chukua loan shilingi milioni 1.5 kuja nyumbani anunue shamba. Akatafuta shamba wiki mzima, na wiki ikiisha shilingi milioni 1.5 imeisha. Ikiisha na shamba linapatikana. Akarudi Nairobi. Akaambiwa shamba limepatikana. Akaenda akatopa up, akachukua tena milioni 1.5. Kufika nyumbani mtu mwingine amechukua.
Washangaze adui zetu Baba,
Akashikana na marafiki kunywa. Wiki moja imeisha, shamba limepatikana.
waliosema tutaibika Baba,
Na akatuambia amekopa loan mpaka amefungiwa, hawezi kukopa tena.
waliosema hatuwezi tena, wajue upo.
Anasema nimekopa wafanyakazi hata ma watchman pesa, mpaka nikienda kazi nashindwa niende nje ya kazi sababu wataniitisha. Anasema kliniki inafanya, lakini pesa ikija inapitanga tu kwenda kwa madeni.
Walijua nitabaki kama nilivyo,
Mke wake anafunza madaktari, lakini amekopa loan mpaka payslip ni mbaya.
walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo,
Na hakuna plot wamenunua Nairobi, hakuna kitu wamefanya.
walizani sitoweza kusimama tena.
Kitu walichonacho ni kagari tu. Yeye aliuza yake ikabaki ya bibi, ndio wanakonganianga.
Yalikuwa ni maneno yao wanadamu,
Bibi anasema yangu haiwezi kuuzwa.
ilikuwa ni mipango yao hao wanadamu,
Na wana watoto wawili. Na anasema nyumbani nilienda 2016 nikimzika baba.
yalikuwa ni maneno yao hao wanadamu, ilikuwa ni mipango yao wanadamu.
Nikienda nyumbani nafikanga Webuye na roho inakataa. Napigia mama simu atoke na Buyole akuje nionane naye Nairobi, nilale kwa hoteli na kesho nirudi.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu, ile baa yangu wao wakanihukumu,
Na ikawa niende nifanye maombi nyumbani kwao.
wakanihukumu,
Nikiambia tayari wanasema ndukusi nipeleke.
wao wakanihukumu,
Tulipotea, tukapotea, na tuko tunawasiliana kwa simu.
wao wakanihukumu, ile baa yangu wao wakanihukumu,
Mmefika soko fulani, teremka na njia hii.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu.
Tunateremka, mama anasema nimesimama njiani na wangojea.
Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
Tunaenda tupite kama Jesausi, hatuoni mama.
Hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Nampigia simu, ulisimamia wapi? Anasema mimi niko tu hapa nimekaa sijawaona.
hawakujua umekalia kiti cha rehema,
Anasema na mko wapi kuulizia?
hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Akasema wa muko mbali, rudi tu kabisa.
hawakujua umekalia kiti cha rehema.
Tunarudi.
Shangaze wajue,
Wakati tunakaribia, mama anasikia haja, anakimbia kujisaidia, tunapita.
shangaze wajue, upo Mungu wa rehema.
Tukipita tena, mmepita.
Shangaze wajue, washangaze wajue, wewe unayejibu kwa moto. Yahweh,
Washangaze wajue,
washangaze adui zetu Baba,
washangaze wajue,
waliosema tutaibika Baba,
washangaze wajue,
waliosema hatuwezi tena,
washangaze wajue,
wajue upo Mungu wetu, yeah.
washangaze wajue,
Wajue wewe tunayekuabudu,
washangaze wajue,